Bwana, mambo vipi? This is your boy presenter Eddie K Blessing, your topest presenter and your superstar presenter. And right now guys, I'm chilling with nani huyu?
Ngano Comedian.
Alafu kando yangu Okay, Mchomba Comedy, tumeweza kuangalia Matata akasema kwamba alipata accident, kuna mtu anamtafuta.
Mchomba Comedy.
Alafu wale watu walikuwa wanamtafuta, kwa bahati mbaya waliweza kugonga ango yake. Alafu juzi ilikuwa leo, ukaniambia ulikuwa na kitu ulikuwa unataka kuzungumza, alafu pia Ngano ukaniambia hivyo. So hata nikadhani labda mlikuwa pamoja ama
Hapana. Sasa mi kitu yenye nilikuwa nataka kujua kwanza, Mr. Blessings, ni kwamba unajua hii kesi imekuwa very complicated. Kwa sababu gani? Huu msee ako very funny yani kwangu personal. Juu anasema kwamba aliweza kupigwa, alafu ango yake akapigwa vibaya sana. Lakini Mungu atamsaidia atapona. Yani hii ni pikipiki. Hii pikipiki ilikuwa imebeba Matata, imebeba beshte yake, imebeba driver na imebeba ango yake.
Like Matata ndo alikuwa anaendesha pikipiki.
Ati Matata ndiye alikuwa anaendesha pikipiki. How comes rungu itoke mbele ipite Matata? Si Matata alikuwa mbele ndio driver. Imekuja imepita driver wake, imepita beshte yake, alafu imegonga ango yake. Unajua hii kitu iko very funny. Eh? Like sasa tena kitu ingine yenye inanishangaza ni kwamba wewe Matata, gari una, gari hauna, pikipiki hauna, unaona? Yaani we ni msee unatembeanga futa tu, una haya pikipiki. Mwenyewe ulisema ukikuja Nairobi, wewe una haya pikipiki, ukuje ikutembeze Bungoma, ukirudi Nairobi unarudi unapanda gari. How comes we useme ya kwamba wazee wanakutafuta? Sisi Mchomba Comedy tunakaa Bungoma. Akina Steve K hapo, imagine ndio hao hapo wako na ma Volkswagen. Watu wako hapo wakubwa wakubwa, akina Smith Boy wako na magari. Hatujaiona wakiwapiga.
Okay, labda wanataka Matata kwa sababu wako na talent then yeah.
Talent gani ako nayo? Huu msee ndiye ameanza kuinuka juzi. Wasanii wakubwa kubwa wako hapa wameimba manyimbo zenye zimehit. Hatujaiona wakiuawa, hatujaiona wakipigwa. Wewe umewahi bro Steve K amepigwa hako hospitali? Umewahi sikia?
Hapana.
Haya, Hoja Local ndio huyu hapa, si ni msanii? Umewahi sikia amepigwa hako hospitali? Ama akaenda kwa media akasema kwamba amepigwa? Umaiona? Hujaiona. Haya, mse mwenzetu waka hapa Chofri. Chofri ameact, amekuwa comedian mkubwa, amejulikana Bungoma, the whole Western. Umaiona akipigwa?
Okay.
Bana,
Labda hao watu hawana maadui ambao wanawatafuta.
Wanamtafutia nini? Unajua nataka niambie wanamtafutia nini? Nyumba hana. Yaani mimi Mchomba, I have my own things, eh? Mimi hata I have my own car na sijai pigwa. Unaona? Na mimi si ati ninajisifu ama nini. Jumatatu alijisifu vile ako na pesa, vile anaweza panda jioni arudi Nairobi. Sasa anapigwa kwa nini? Eh? Unajua hii kitu bro bana, mimi nataka kuambia Matata bana, aache kututisha bana. Aache kutisha sisi wasee wa Bungoma. Vitu kama hizo zimetu affect sana, especially sisi wasanii, kwa sababu tunashangaa ni lengo gani ako nayo ama ni njia gani amekuja kutuambia kwamba wanamtisha maisha yake, wamempiga. Wewe kama Matata unajua hao wasee, si ukuje tu useme ni mtu fulani alinipiga, sisi wenyewe tujue vile tutashughulikia hiyo kesi.
Okay, kulingana na Matata alikuwa amesema kwamba alikuwa ameshapeleka kesi kwa saizi polisi.
Yes.
Yeah.
Amepeleka kesi polisi. Wacha aleta wasee aseme ni wase fulani ndio walinipiga kwa sababu anasema anawajua. Yangu Ngano unasema nini?
Ngano unasemaje kwa upande wako Ngano unasemaje?
Yako kitu
Mi sina neno wala wasanii wa Bungoma, naona tu ni kama tunakosa mwelekeo.
Yes.
Yaani leo juzi kama kuna siku nimeona Privia ni bana anataka kupiga sijui anajiita Critic Don. Alafu mimi ndo huyo hapa nikosane na mwenzangu pia tupigane. So tunaenda wapi by the way? Si kama wasanii wa Bungoma tunaamua tunaanza kubishana. Mimi nibishane na wewe nitafute content ni clout chase na yeye. So mimi naambia Matata aje ku clout chase.
Yes.
Accident huwa inapatikana. Na accident ikipatikana you solve your own issues.
Yes.
Pia si watu tunapigwa mawe huko nje but tunatembea, we don't post tukisema by the way mimi wasanii wa Bungoma, mimi wasanii wa wapi wananitafuta wanataka kunipika. By the way, so a focus kwa vitu anafanya, na kama ako na chuki na mtu aseme mtu fulani. Kama wewe Anabishana na yeye ndo ulimpiga, useme ni yeye na kama sikulimana mnaweza limana vizuri.
Bana, tuko na nguvu.
Mlimane bana na mambo yaishie huko. So asitutishie sisi wasanii wa Bungoma bana.
Tumekataa bana.
Tumekataa. Hiyo ndo maoni yangu.
Okay guys, kumbuka President ADK Bless kila siku ya wiki na kuzidi kuambia na zidi kukueleza kila kitu ambacho kinaendelea kwa ground. I go by the name of President ADK. Thank you for watching this video. Remember to subscribe, like, share and comment. Bye guys. Next time.